Kufuatia kile kinachoendelea kati ya timu ya Singida Black Stars pamoja na klabu ya Young Africans baada ya timu ya Yanga kumtangaza Hamdi Miloud kuwa kocha mkuu wa timu hiyo, huku ikielezwa kuwa alikuwa tayari amesaini mkataba na timu ya Black Stars. Afisa habari na mawasiliano wa timu ya Singida Black Stars Masanza amezungumza kuhusiana na kinachoendelea, lakini pia akizungumzia mchezo wa kesho kati ya timu hiyo na timu ya Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera. Yote kwa pamoja tumsikilize akitolea ufafanuzi yale yote yanaendelea ndani ya klabu hiyo, hasa juu ya kocha Hamdi pamoja na timu ya Kagera Sugar ambao watakumbana nayo kesho wakiwa nyumbani.
Tusidanganyane, mechi na Kagera si mechi rahisi hata kidogo. Ni mechi ngumu kutokana na nafasi ambayo yuko Kagera Sugar. Mimi naitazama kwa wasiwasi kidogo, kwa sababu timu ambazo zinapambania zisishuke daraja mara nyingi huwa ni timu korofi. Kwa hiyo tutaenda kwa tahadhari kubwa. Nimejaribu kuongea na mwalimu, lakini pia wachezaji wanaonesha pia hata wao wanaichukulia kwa tahadhari. Mechi ya Singida Black Stars na Kagera Sugar huenda ikawa mechi ngumu kuliko Singida Black Stars ikicheza na Simba, kuliko Singida Black Stars ikicheza na Yanga, kuliko Singida Black Stars ikicheza na Azam katika nyakati hizi ambazo Kagera Sugar anapitia. Lakini hii ni Singida Black Stars na tunajiandaa kushinda. Hatuwezi kumwogopa mpinzani, hali yoyote ambayo yuko nayo tutaruka naye na tutapambana naye. Lengo ni kupata alama tatu na kutoa burudani kwa mashabiki wetu. Tumeshatangaza viingilio ni shilingi 3,000 kwa mzunguko na shilingi 5,000 kwa VIP. Kama ni shabiki wa Singida Black Stars na unapatikana Singida ama maeneo ya jirani, hii si mechi ya kuitazama vibanda umiza. Hii ni mechi ya kuja uwanjani CCM Liti saa 10 jioni siku ya Ijumaa kuhakikisha unaisapoti timu yako kwa shangwe na kuwaongezea nguvu wachezaji wetu kwenda kupambania alama tatu muhimu. Inshallah tukutane Ijumaa hii saa 10 kamili jioni uwanja wa CCM Liti. Ni mwendo wa chui tu namna hii eh? Taarifa ya Hamdi Miloud hata sisi tumeiona mitandaoni. Kama klabu tumesikitishwa sana na tunakemea kivikali jambo hili kwa sababu kwanza limeenda nje ya utaratibu, hatukushirikishwa, hapakuwa na majadiliano yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo limefanyika nje ya utaratibu. Sasa kama klabu, wakati huo ambako jambo limetokea na sisi tufahamu hii, tunawaomba mashabiki na wapenzi wa klabu yetu ya Singida Black Stars kuwa watulivu. Tunalifuatilia kwa ukaribu, idara yetu ya sheria inafuatilia kubaini ni namna gani jambo hili tunaweza tukaliendea kisheria na kisha tutatoa msimamo wetu. Nafahamu huko nje watu wengi wanalizungumza kwa mitazamo tofauti, lakini si jambo la kishabiki. Hili ni jambo la kisheria, na kama klabu tunatoka hadharani kusema hatujaridhishwa na hatujafurahishwa na hiki ambacho kimefanyika, kwa sababu kinakiuka misingi ambayo inaendesha taasisi yetu, kwa sababu sisi tunaendesha taasisi kisheria, tuna mikataba na wafanyakazi wetu wote. Kwa hiyo inapotokea mfanyakazi wetu ama taasisi nyingine inavamia, inafanya mambo kinyume na utaratibu, kwa kweli tunabaki tunajiuliza ni namna gani watu wanaweza kuwa na ujasiri kiasi hicho. Kwa hiyo kwa sasa lolote linalosemwa, yoyote yanayoendelea, hatutatoa maoni wala hatutasema yoyote ili kuepuka na sisi kuingia kwenye mtego wa kuvunja sheria, lakini kimsingi tumesikitishwa na ni jambo la hovyo kweli kweli ambalo limefanyika.